Habari hii ni bonus kwa upande wa Yanga. Sasa kama ni bonus hawawezi kuiachia, lazima wawe pamoja na mashabiki, management. Angalia jinsi gani walivyowekezea, angalia quality ya wachezaji. Unapomzungumzia Mayele ni professional. Vilabu vingi barani Afrika mpaka sasa hivi kuna ofa nyingi ambazo wameshaziweka ndani ya klabu ya Yanga. Mwangalie mtu kama Aziz Ki, ni mtu ambaye unajua kabisa kwamba anaipambania timu na angalia quality, alafu mwangalie Nabi, mchezaji anaomweka ndani ya uwanja. Wewe mshabiki wa Yanga unaweza kusema lakini yule ni profesa, anajua na anamwamini na anamtengeneza mchezaji nje kisaikolojia. Nenda kapambane, umevaa jezi ya Yanga, una logo ya Yanga, ni kwa nini uwe nje? Kakae pale, mimi nimekuamini. Kuna mtu ambaye anaweza kumwamini sasa hivi kama Baka? Shabiki wote wa Yanga wakati Baka anakwenda kuaminiwa, mashabiki wa Yanga wenyewe wale ambao hawajui nini maana ya mpira walikuwa wanamkataa, lakini sasa hivi ni tegemeo. Baka ni tegemeo kwa klabu yoyote wanaweza kumtaka.
Simba mmecheza mara nne mfululizo robo fainali, mtani anaingia tu akanusa tu makundi, akasema hapana, nataka robo, akaona hapana, nataka nusu. Hii haiwaumi mnyama.
Of course kuna no, ukisema kuuma ndio ule unaosema mimi ushabiki ambao hauna mantiki katika soka la taifa. Mimi nasema kwamba kuiga kitu kizuri kwa mwenzako ni kitu kizuri, kwamba Yanga wamefaulu kupitia nini? Ni kwa nini sisi tushindwe? Sisi hapa kozi yetu ya robo sasa tumeichoka. Sisi tumecheza, yani tunaingia kwenye kozi ya robo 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 robo. Lazima viongozi na management ya Simba, benchi la ufundi pia waweze kujitathmini. Ni kwa nini tunafeli wapi? Tunashindwa wapi? Kwa hiyo kuiga kwa wenzetu ambao wamekwenda kuqualify nusu fainali, basi inatia raha, na pia vile vile lazima tuweke uzalendo mbele. Mimi kama mwana Simba naona kwamba nawapongeza wana Yanga, sio mimi, hata huyo mwekezaji wangu mimi ndani ya klabu yangu alishatoa maua ndani ya klabu ya Yanga kuqualify makundi. Kwa hiyo hili ni sawa. Hili ni sawa.
Tuendelee.
Mimi nasema kwamba hivi, mimi nawapongeza Yanga kuqualify kuingia nusu fainali. Kwa hiyo mimi kama mwana sports nawapa pongezi kuingia nusu fainali, na vile vile wanazidi kuitengeneza ligi yetu iwe juu, na sio ligi tu, na kutuongoza katika kwamba ubora wa ligi yetu na hata nchi yetu inakuwa safi katika wachezaji wengi bara la Afrika wanatamani kuja kuchezea nchi yetu.
Sasa kwa performance ya Yanga unavyoiona, anaenda nusu fainali, unamuona kufika fainali kwa performance yake anayoonyesha akiwa ugenini na nyumbani, anaenda nusu fainali sasa.
Fanyaje? Sijakuelewa.
Unamuona kufikia malengo at least ya kufika at least fainali?
Kwa utaratibu jinsi ulivyo, ina maana Yanga anamsubiri mshindi kati ya Pyramids na nani? Ya. Kwa hiyo ina maana pale kwa mimi nikiangalia ile game,
Marumo kashapita. Marumo kashapita.
ina maana ni moja kwa moja Yanga anacheza na Marumo. Kwa hiyo mimi sijawahi kuiona ile timu ikiwa inacheza. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikasema kwamba Yanga sasa hivi katika bara la Afrika wengi wanamuogopa akiwa away. Sijui unanielewa? Kwa sababu Yanga ana mipango mingi na sio Yanga. Mimi nasema Profesa Nabi. Kwa mimi hapa natamani sana uso kwa uso, nitamani kuonana na Nabi at least ili mimi nijue na niweze kuongea naye, kwa sababu kuna makalimani wengi, niweze kuongea naye ili niweze kutamani kwamba yule ni mtu wa namna gani.
Tutakupeleka kesho. Kesho tutakupeleka. Kesho tutakupeleka baba.
Uso kwa uso ningetamani sana.
Nitakusaidia juu ya hilo.
Ingenisaidia mimi kwamba nimwangalie uso kwa uso. Sisi ni Watanzania, tuna amani. Sijui unaelewa? Ningetamani kumuona Nabi. Nabi ni mtu wa namna gani? Anajua sana kucheza.
Ngoja tumpigie simu.
Anajua sana kucheza approach akiwa ugenini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nafurahi.
Tumalize na hili.
Naam.
Ulimzungumzia mwekezaji rais wa heshima Mo Dewji. Mpe neno moja sasa. Hii imeshaisha, mnamwangalia mtani kimataifa na ligi, mtani bado yupo kileleni alama 5 na FA yupo nusu fainali kule anakwenda kucheza na Singida, mkoani Singida. Unamwambia nini baada ya msimu huu?
Mimi natoa mawazo, natoa ushauri ndani ya klabu ya Simba hasa Mo, kwa sababu kama tunahitaji tuone mpira, tuone faida ya Simba ifanye vizuri ili tuweze kutoka kwenye ile kozi yetu ya robo, maana ile ni kozi ambayo hatujui tutaimaliza lini.
Kila siku mtani
Tunahitaji awekeze, aweze, sio ile kusema kwamba anapata hasara. Atapata hasara sana kama kuna kitu anakihitaji Simba, kwa sababu wewe ukiangalia mpira ni uwekezaji. Sasa kama yeye anawekeza alafu analia hasara, hicho kitu hatuwezi kufanikiwa. Tunahitaji wachezaji quality. Simba ni brandi kubwa, sio atuletee wachezaji wa mafungu mafungu, si hatuhitaji. Kuna wachezaji 9 wapo Simba wanakula mshahara, wanakula pombe tu, sijui unanielewa? Tunahitaji sisi wachezaji wenye quality ili waje waitoe Simba pale ilipo iende mbele. Bila hivyo baba, tutaendelea kustruggle miaka hata 100.
Bana, mimi niseme shukrani sana, bila shaka rais wa heshima amekusikia.
Asante sana kiongozi.
Lakini subiria.
Asante, asante.
Asante sana.